We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje mdaku wa Gulf. So wadaku, wazee wanasemanga aje, heri kulisha mbwa mara 20 kuliko kulisha mwanadamu ambaye utakuwa umeshamlisha anasahau anaanza kukusema. Hii story inaendelea kwa mtandao kuhusu King Roso this, King Roso that, King Roso that. Watu walijua King Roso through Kalawis. Huyo Kalawis huyo ni ule jamaa content yake ilikuanga ile ya kuandika kwa blackboard nini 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 masijui masijui whatever whatever whatever. Siku ya happy birthday yake ndio King Roso ndio akaanza kutupia huyo nani Lions. Wadaku, hii ni ukweli na ni ukweli mtupu. Ukiona inakuuma sana, kuja unitafute mahali niko, kill me. I don't care. What I will talk is truth, nothing but the truth. Na hakuna mahali mtanipeleka. Tukutane Supreme Court. King Roso amekuja kigifti hapa watu. Mtu kama Shiro Sheril. Shiro Sheril anaweza ambia nini watu? Mtu mwenye alikuwa analishwa na King Roso, pantini ya King Roso, kukunya ni kwa King Roso, alikuwa anapumua kwa King Roso. Without Roso, Shiro hangekula. Roso amesimamia huyu mwanamke kumlisha. Sasa hata tuende kwa fact. Mimi sijui nani, sijui King Roso, simjui ni nani, na hata sitaki kutaka nijue. Mimi simjui. But mwanadamu akikufanyia mazuri, kumbuka yale mazuri amekufanyia. Wacha kukumbuka tu mabaya tu peke yake. Nakumbuka sana King Roso ameleta vita kubwa baina ya Nyako, Lady Jacqueline, wakina Auka, wakina nani Akothee, wakina nani. Vita zimekuwa hapa kubwa. Prince Mwiti, wakina Githaiga. Sai watu wamerudi chini. Maisha ya watu sai imerudi chini. Sio vile ilikuwa, walikuwa maisha ya juu. Watu wengi wamekaa kwa pesa ya King Roso. Hii ni ukweli na ni ukweli mtupu. Wadaku, do you remember when Nyako was Nyako? I'm telling you, fame uisha. Fame uisha. Nyako alikuanga akikohoa hivi. Watu kwake walikuanga wanafurika hivi hivi. Walikuwa wanafurika kwa Nyako kama mafi kwa nzi. Nini? Nzi kwa mafi. Nyako, watu walikuanga wana beg life yake. Yaani kuingia tu kukaa pale watupiwe lion. Happy birthday, nakumbuka Nyako alitumiwanga kama 150 lions kwa mtu mmoja. Alikuanga na King of Sky, rest in peace, na King Roso. Hizi stories zimetokelezea juzi. Sijui za Sheryl this, sijui King Roso alitoa ati Illuminati. Sheryl amekuja akaji Shiro, wacha niite Shiro. Shiro amekuja akanusia matako ya King Roso kila wakati. Ananusia mkundu ya King Roso ili apate unga. Mpaka akakuwa PA wa King Roso. Shiro ni mtu anaweza kuja kuongea kwa King Roso? Ayayayayayayayaya. Salamu alaikum. Shiro ni mtu anaweza kuja kuongea kwa King Roso. Shiro anaongea kwa King Roso kama nani? Mtu mwenye King Roso alikuwa amembebea uhai kwa mkono. King Roso alikuwa anapea Shiro over 2 million plus. I remember Akothee alikuwa anataka kufungua event sijui gani sijui nini hiyo. King Roso alisupport Akothee 1.5 million. Shiro akamtumia 1 million, half a million akasusi. Ukweli ama uongo? Peter Kioi alikuwa ana survive na lion za King Roso. Githaiga Alikuwa na survive na line za watu wa majuu. Kama King Roso ashaitumia Githaiga, mimi maybe, but King Roso nani Githaiga yeye alikuwa anapata ma live nini ma gifters wake huko huko majuu. Nikiwa mmoja wao, nilikuwa napenda Githaiga and I still love Githaiga. Nyako alikuwanga akikohoa hivi. Umeenda kwa life ya Nyako. Sayo King Roso anagurumisha malion pale kwa Nyako. Nakwambia wamama watatukanwa. Mikundu, mikundu wazi. Saa hii mko tu na audacity na nguvu ya kuongea kwa King Roso. Na Nyako alipewa karibu 2 million na King Roso. Heiwe, heiwa, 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 heiwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum habibi. Let's wacha tukuje kifo cha Brian Chira. Kama wewe unajiamini kweli Brian Chira aliuliwa na Roso, leta evidence. Brian Chira, kifo ya Chira Brian, continue resting in peace Brian. Brian Chira kifo yake imefuruga watu wengi hapo kwa mtandao. The Truth Watchdog alikuwa each and every day. Oh, Pumwiti ndiye ameua Chira, oh Baba Talisha ndiye amemuua Chira, oh sijui Mumanyi, oh sijui Mumanyi akapatikana, oh sijui na baiskeli, oh sijui na nduthi. Chira alikufa ugonjwa wake. Na Chira hakukufa ugonjwa. Chira sisi tunajua alipata road accident. Hiyo ndio speech tunaangalianga, speech ya kwanza yenye mtu amesema. Na mtu amesema alipata road accident alikuwa Baba Talisha. Then Prince Mwiti. Prince Mwiti ameongelelewa sana. Yeye ndiye ameua Chira. Prince Mwiti amejaribu kujidefend, lakini wapi? Karibu mtoe Baba Talisha kidney itolewe. Ay. Baba Talisha nakumbuka kuna award alipewa, na hii award alipewa kwa sababu ile kazi alikuwa anafanya, the best influencer wa kuchangisha wakufi, vile alichangia Chira. Baba Talisha alikuwa anasaidia watu, lakini wanadamu ndio alifanya Baba Talisha akarudi chini. So huyu mwanamke anajiita sijui ndiye akinanga, sijui ndiye akinanga nani, huyu anajiita Shiro Sheril. Aache uongo, aache uongo. Mtu akifilisika, kumbuka yale mazuri amekufanyia. Wacha kuona tu mabaya yenye mtu amekufanyia. Mali safi. Mali safi ni mtu wa kuongea kwa King Roso. Ama yo, mali safi ni mtu wa kuongea kwa King Roso. Mtu alikuwa anakaa kwa kiti anavuruta mkundu, anangoja tu lion ya King Roso ifikie. Lady Jacqueline alikuwa anarushia watu matusi. Nyako this, Nyako that, Nyako this, Nyako that. Mkigongana hapo kwa mtandao. King Roso amegonganisha, Lion za King Roso zimegonganisha Nyako. Lady Jacqueline, Akothee, Mali Safi, Prince Mwiti, Baba Talisha, Peter Kioi, nani mwingine? Peter Kioi, Chinedu, huyu mwingine anajiita nani? Watu wengi tu. Auka, huyu mwingine anajiita Rachel Otuoma, huyu mwingine anajiita nani huyu mwingine? Kuna huyu mwingine anajiita nani? Walikuwa wanatusiana hapa kwa mtandao. Nyako alikuwa anafungua life. Umbwa, malaya nyinyi, mikundu. Saa hiyo King Roso anafuata wa nani naye? By the time hiyo simba inataka kufanya wa ipoe, anniversary inakuja. Chuni, samaki chui. Saa hiyo Nyako anatiririsha malipuko na mambomu ya matusi ya. Mko na mnaongea kwa Roso. Roso amewakalisha, Roso amewalisha. Yo, mnirushe mawe. The truth will remain the truth. Lady Jacqueline alikuwa mpaka hata apikii mtoto wake uji. Anafungua timu Lady Jacqueline, wamekaa pale wamama. Wamama wamekaa pale.
Wamama kwa guest walikuwa wana beg kama mayatima. Mumama ana beg, ana beg ili apate hiyo simba, hiyo simba apati. Saa hiyo moderator wa Nyako fire nani, ingia pale kwa comment section, jaribu kutuma emoji ya kulia. I'm telling you Maina, kule utablokiwa ama watakuwa mute. Saa hiyo Chinedu ndiye alikuwa spokeswoman wa Nyako, eh? Mahali Nyako anakanyaga Chinedu ako, yeye ndiye anabebe Nyako pesa. Yo, mko na nguvu ya kuongelelea King Roso? Aiwa, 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 habibi, salamu alaikum. Aya, tukuja kwa The Truth Watchdog. The Truth Watchdog alikuwa anafungua live apate hata hiyo simba ya Roso, lakini hakuwaipata simba ya Roso. Alikuwa anapata maroses kutoka watu wa Gulf, watu wako majuu, ndio walikuwa wanampea manini ma roses akiwa ana analyze vile Baba Talisha ndiye aliua Chira. Kesho anakuja na statement ingine, Mumanyi ndiye ameua Chira. Anakuja kubadilika na statement ingine, Brian Chira ndiye nani, Mwiti ndiye amemtoa Chira kafara. Tena ameshabadilika huyo huyo mmoja, Peter Kioi ndiye aliorganize watu. Hiyo kesi ya Chira sijaiona kotini. Hiyo kesi ya Chira sijaiona muhusika. Hiyo kesi ya Chira sijaiona muuaji. Kwani huyu muuaji alidisappear ama rada ni gani? Sisi tulikuwa tunasema tu tunaona. Saa hii mnaingia live ya Shiro Sheril kuanza kuanalyze King Roso. Na King Roso amenunulia hapa wamama wanaume boxer, tishu. Mlikuwa mnalipa rent kwa gift ya King Roso na the King Sky. Saa hii mnageuka Roso. Mkisema yani Roso sasa ametoa kafara mtu, mko na evidence ya kusema huyu mtu fulani ndio Roso amemtoa kafara ama rada ni gani? Ama mtasingizia nani? Ama mtasema nani? Wala mtatenda nini? Uadui mkubwa uliingia between Lady Jacqueline, Baba Talisha na Nyako. Vile Baba Talisha aligurumishwa pale, Malayo ziliteremka na anniversary ziliteremka. Saa hiyo King the Sky na King Roso wanapigana pale kutuma na gift. Baba Talisha alikuwa anafunikwa na magift hata huwezi kuona. Saa hiyo M-Pesa yake iko full loaded. We. Na sasa Baba Talisha ndio yako na mtoto namba 2. Sasa kama ingekuwa Rosa anatoa kafara, sasa angetoa hata Chalisha kafara. Ama angetoa huyo nini baby junior huyo junior huyo baby junior kafara. Shiro Sheril, let me tell you my fellow woman, wacha nikwambie. Shiro Sheril, mimi sikudanganyi, I don't know you, you don't know me, but you are blood fucking. You are blood fucking. Wewe umetaka Roso, Roso akakukataa. Sahii unakuja kusema mabaya ya Roso. Wakati ulikuwa wewe ndio PA wa Roso. Wewe ndio ulikuwa the owner, commander in chief, chief justice, your majesty. Mwenye anajua Roso amelala, Roso amejifunika duvet fulani, Roso ameamuka, Roso anatembea, banka wa Roso. What happened? Unakuja kuanika mtu wako. Hata kama amekuja kutoa watu Illuminati, what happened? Shiro Sheril, ni nini mbaya mama? Unakuja kugeuka Roso na wewe ulikuwa unalipa rent kwa bili ya Roso. Ulikuwa kama hangekuwa Kalaus, nyinyi hamungejua King Roso. The only person mwenye alijua King Roso the first ni Kalausi. Na Kalausi alipewa gift kwa happy birthday yake. Kama ni content zake ndizo zinaendelea. FB Kalausi ndio kusema na tunampenda kumpenda kumpenda. My dear, kama mmefilisika semeni mmefilisika. Wacheni kukuja na excuse ati Roso ndiye ametoa, anakuja na nani na nani, sijui watu wanakufa King Roso. Mtu anakufa anakufa kifo chake. Sio King Roso anatoa watu kafara. Ati mission yake ijakuwa accomplished, ndio maana akakuja akatoroka kwa mtandao. Shiro Sheril, shame on you.
Woman with no brain. Watu wa dreadlocks wanakuanga na brain, but you are a woman with empty head. Wewe ni empty head drum. PA wa Rosso. Ai, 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 ai. Ulikwanga unaguzia tu Rosso hivi. Nyako ameshatuma Google Nation. Wakina Auka. Akiwa Auka ndio first vice president wa Rosso. Wa Nyako. Chinedu wa kubeba kibeti. Rosso ataenda yani, hey. Nyako ako Nairobi, Kenya. Ako life lakini Rosso anagurumisha maguruneti na malipuko ya masimba. Hey. Wanadamu ni wale wale. Achana na mambo yao. Shughulika na mambo yako. Nani amekuja kurealize sahi maisha ya watu imerudi chini? Maisha ya watu imerudi chini kwa sababu sahi the gifters are less. Sahi mtu akipata apate gifter connection. Another thing, settle happy birthday. Utapata gifter. The only person mwenye ako kwa hii platform bado ako na nyota ni Prince Mwiti. Kuongea kwa Prince Mwiti ndio kunafanya watu akiweka match, Prince Mwiti tunakimbia pale. Tunakimbia pale. Mlikuwa mnanyima. I remember the day Akothee alitukanwa na Nyako. Ati pia yeye ni maskini amekuja kuomba lion. Mbukisa na maana. Rosso alitumia Akothee 1 million na akamgift na lion na akafungua sijui nini yake. Hiyo kitu iliuma watu. Watu wamegongana kwa hii mtandao. Watu wamepigana kwa hii mtandao. Ingekuwa watu wanakufa kwa hii mtandao, Nyako angekufa, Prince Mwiti angekufa, Githaiga angekufa, Peter Kioi angekufa, Malisafi angekufa, Cindy Baby angekufa, Rachel Otuoma angekufa, Baba Talisha angekufa, nani mwingine tena, Chinedu angekufa, nani mwingine tena, huyo na nini angekufa, yani watu angekufa hapa. Na the first person mwenye angetangulia kukufa angekuwa Kalaus. Kalaus ndio angekuwa mtu wa kwanza kukufa kwa sababu yeye ndiye alikuwa the first person kugiftiwa the Rosso, mpaka akakuja akaandika hapo King Rosso, tattoo ya King Rosso kwa mkono yake. Mwingine akakuja King of Sky. Kama ingekuwa hii maneno yenye ya kugongana maneno huku na huku, King Rosso angekuwa bado na wagift. Lakini mlikuwa mmejaa too much jealous. Mlikuwa mmejaa kwa mdomo too much jealous. Mbu King Rosso ameenda kuligift Lady Jacqueline, watu wa Gugu Nation wameshachemuka. Mbu King Rosso ameshaenda kugift Nyako, o sijui watu wa Lady Jacqueline washachemuka. Ilikuanga vitina each and every time. Ukifungua live ni Nyako this, Lady Jacqueline this, Auka this, Chinedu this. Chinedu ndiye alikuanga commander in chief wa Nyako, secretary, PA. Mnakosaniana wapi habibti? Wapi mnakosana? Sahii kila mtu anaona mwingine, anamuona mwingine kama mafi ya asubuhi. Why? King Rosso alikuwa anafanya watu waongeleshani hapa. Watu walikuwa waongeleshani. Watu walikuwa wanaona Diana Ross ni mbaya. Watu walikuwa pale kwa Nyako. Pale kwa Nyako watu walikuwa wamejaa. Watu walikuwa wanagongana pale kwa guest. Mtu ako na simu ina na connect ametuma guest ili akachukuliwe tu. Ili King Rosso ateremushe hata anniversary peke yake. Anniversary ama sijui ndio anniversary. King Rosso alikuwanga anateremsha simba mbaba, anakuja anateremsha simba na toto, mama na mtoto wake. Anawateremsha. Chuki sahii bado inaendelea. Baba Talisha amekuja akachukiwa kwa hii mtandao. Hapo ndio sasa chuki ilianza baina ya Nyako na Baba Talisha.
Walichukiana kuhusu Rosso. Rosso amewalisha, Rosso amelisha watu wengi. Hii nani ukweli? Nani mkubali yaishe? Rosso amewalisha. Mulikuwa mnakula juu ya Rosso, kwa bili ya Rosso. Kama angekuwa Rosso, hamungekuwa mnakula. Mtu alikuwa anafungua life dakika tu mbili zinaanza kugurumishwa. Shiro Sheril ni mtu mwenye anaweza kuongea kwa Rosso, ni mtu mwenye anaweza kuja kusema mabaya ya Rosso. Amesahau mazuri yake. My dear, what is your agenda? What is your agenda? Or your mission is not accomplished? Ama ni cloud chasing? Watu walikuwa wanakesha life. Watu walikuwa wanakesha life. Watu walikuwa wanakuja na magonjwa mbalimbali. Mpaka Nyako akaapishwa president. He, mali safi kompero safi. Mali safi pia akakuwa president. Anna Benta. Lakini mi naweza kusema Anna Benta hakupata gift za Rosso sana. Yeye alikuwa anapata gift za watu wake. But King Rosso, watu wenye amelisha. King Rosso na King with the Sky, watu wenye wamelishwa kwa hii mtandao. Nyako akiwa kwanza. Baba Talisha akiwa wa pili. Peter Kioi akiwa wa tatu. Githaiga alikuwa anapata magifti zake na wamama wa US. Prince Mwiti akiwa wa nne. Na let me tell you guys, cha kushangaza. Prince Mwiti ndio the only TikToker mwenye ako na kitu inaitwanga nini brain. Hako na nyumba. Hako na nyumba. Prince Mwiti ni landlord. Hako na nyumba Mombasa, hako na nyumba Goshen. Kwa taarifa yenu. Nyumba za Goshen za Prince Mwiti, nyumba moja ni 45. Nako na milango 22. Piga hesabu. Ndio ujue kwa hii TikTok. Hiyo wakati ndio hiyo nini, Mwiti alikuwa anapata pesa zake through TikTok, wanaanza kusema yeye ndiye alitoa kafara Chira. Na by the way, yule mwenye aliua Chira bado hajapatikana mpaka sasa hivi. Venye wewe unamtafuta, mimi namtafuta. Chira sasa ni 2 years. Kidogo kidogo nakanga tu Chira ashafufuka. I remember the day the truth watchdog aliongelelea Chira one full year. Momanyi leo, Prince Mwiti kesho, Peter Kioi kesho kutwa. Chisoni. Chisoni. Manzi wa Mombasa, Manzi wa Meru. Hey. Sina lawyer. Nimeongea imenitoka, kasikie vibaya huko. The fact is mumelishwa na King Rosso. Whether you like it or not, mmekuwa yatima na mmekuwa beggar. Thank you.